Viongozi wetu kutoka kwenye tume iliyokuwa ikisimamia uchaguzi wetu wa serikali za mitaa, ambao uchaguzi umefanyika na hawa viongozi leo wamekula kiapo mbele yenu, ambapo wajumbe wa halmashauri za vijiji, lakini wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Sasa na mimi nafurahi kupata nafasi hii ya kukutana na nyinyi mapema kabisa baada tu ya kuwa mmechaguliwa. La kwanza kabisa ni kuwapongeza kwa ushindi mlioupata kwa kuaminiwa na wananchi, kwa kupita kwenye hicho kinyang'anyiro ambako huwa ni mitihani migumu sana. Kati ya mitihani migumu ni wananchi kukuamini na kukuchagua. Sasa niseme nini? Kikubwa ni kuwapongeza sana kwa nafasi mlizopewa, lakini na kuambia kwamba jukumu mliopewa na wananchi sio jukumu dogo. Sio jukumu dogo. Leo hapa mmechaguliwa, wengine mkiwa mmetoka kwenye vyama mbalimbali. Kuna wale wa kutoka CCM, kuna wale wa kutoka Chadema, lakini wote sasa hivi mmeshachaguliwa na wananchi na mnaenda kutumikia wananchi na mnaenda kushika madaraka, majukumu ya serikali katika kutekeleza majukumu yenu. Sasa kwa kifupi sana, mmekula kiapo leo, kinachofuatia ni kutekeleza majukumu yenu. Sasa mimi ninajua changamoto nyingi sana zinazowakabili katika uongozi, hasa serikali za vijiji. Kwa baadhi ya viongozi wengi kukosa miongozo, kukosa sheria zinazowaongoza katika kutekeleza majukumu yenu, na kwa hivyo nimeamua kwamba nitashirikiana na ofisi ya mkurugenzi mtendaji tuandae semina moja kubwa sana ambayo itawawezesha kila mjumbe wa halmashauri ya kijiji, kila mwenyekiti wa kitongoji, kila mwenyekiti wa kijiji ayajue majukumu yake kikamilifu anapokuwa anatekeleza majukumu yake kama mwenyekiti wa kitongoji, anapokuwa anatekeleza majukumu yake kama mjumbe wa halmashauri ya kijiji, awe anayaelewa vizuri. Lakini kwa sababu mambo haya hayawezi kuwezekana vizuri kama nyinyi ile miongozo, na tutahakikisha kwenye semina hiyo mnaletewa miongozo. Unapokuwa mwenyekiti wa kijiji maanake nini? Majukumu yake unayotakiwa kuyatekeleza, sheria za nchi zimekaaje katika kutekeleza majukumu yako? Kwa sababu wengine mnaonewa tu. Pengine anaweza akaja tu mtendaji wa serikali mmoja ambaye ni mhalifu tu, lakini wewe ukawa hujui hata ABC kwenye serikali yako hiyo ya kijiji. Ninataka serikali za vijiji ambazo zitakuwa kweli zipo pale kwa ajili ya kutatua matatizo ya wananchi. Ninataka kuona serikali za vijiji ambazo zinatatua changamoto za wananchi. Ninataka kuwaona viongozi wangu wenye viti wa vijiji, nataka kuwaona wenye viti wa vitongoji, nataka kuziona serikali za vijiji ambazo kikweli kweli zipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kama tulivyoahidi kwamba hakuna kupumzika mpaka maendeleo ya kweli yafanye nini.
Tuputa cha waba kiwanja nganote.
Viongozi oye! Viongozi oye! Kwa hiyo tunataka tufanye hivyo. Kwa hiyo kwa sababu leo ilikuwa ni jukumu la kwanza la kuapa, jukumu la pili mtakuja kuelezwa sasa tutakapokamilisha maandalizi, kwa sababu mkurugenzi mtendaji lazima atafute kwanza wawezeshaji wa semina hiyo, akina nani wanaokuja kutufundisha, vitabu vile vya serikali za mitaa zinazoeleza kila kiongozi anatakiwa na majukumu gani na sheria zinazoambatana na utekelezaji wa majukumu yenu, vyote hivyo viandaliwe ili siku hiyo tukimaliza semina hapa, kila mtu aondoke na miongozo na taratibu, ili mkasimamie vitongoji vyetu, mkasimamie vijiji vyetu, mkasimamie kata zetu, mkalisimamie jimbo letu, na mwisho wa siku tupate maendeleo ya kweli. Kwa hiyo ndugu viongozi, mimi nilikuwa sina mengi sana ya kusema zaidi ya kuwapongeza kwa ushindi huu mnono na kuchaguliwa kuwa viongozi. Nafasi mlizozipata za uongozi, kama ninavyosema, nafasi mlizozipata za uongozi, na wakati ule napita kwenye maeneo yenu nilisema kwamba nyinyi ndio mko viongozi wa kwenye msingi, yaani ni sawasawa na msingi wa nyumba.
Msingi wa nyumba ndio uimara wa nyumba yenyewe. Viongozi wengine wanaofuata, diwani, mbunge, rais, ni sawasawa labda na paa tu kwenye nyumba, ni sawasawa na paa kwenye nyumba. Kama msingi una matope, nyumba huku juu hata ikiwa imara namna gani itadondoka tu. Kwa hiyo nataka viongozi wapate mafunzo, nataka viongozi wazijue sheria za nchi, nataka viongozi wanaojiamini, nataka viongozi watakaoenda kweli kwenda kutenda haki katika maeneo yenu. Nataka niwaahidi, mmechaguliwa kuwa viongozi wa serikali ya vijiji,